Daddy.
Niko poa Kaluma, niko poa.
Hebu ambia watu kitu.
Nikuambia asante, mahali mmetufikisha ni mbali.
Amen.
Asante, bariki
Hebu wabariki. Wabariki wote.
wote na Mungu awabariki.
Na waambie wewe ni baba yao wote.
Mimi ni baba yenu wote.
Sawa, good night.
Same. Habari wa Kenya, mimi ni Baba Kaluma. Mlitusaidia sana na tulifurahi sana. Kesho all roads are leading to JCM Nairobi.
Hello my people.
Asanteni.
Kesho mkumbuke, kesho ni JCM. All roads to JCM, tupatane, watu wapatane pale TRM. Nduthi Culture pale TRM, msafara hadi JCM. Ilikuwa huko, tumewapanga mkuje wengi. Na God atawabless. Kama hukutoa mchango wako guys, nini, you have a chance to contribute also in JCM. Thank you very much. Twende hapo for Thanksgiving. Yeah. Bishop ama welcome. Kila mtu, you are welcome all. Thank you very much. Bishop Ben to the world.
Hebu atuambie kama amekubaliana na sisi ama hajakubali. Kaluma, unatakaje ama unataka kuendelea kukata majani?
MCA. MCA. Haya, haya. Utasikia Kaluma amesema leteni ile paketi ya majani. Haya, utawapea ripoti.
Kaluma amesema atapatiana ripoti kwamba bado majani hajamalizana nayo, lakini akiwa na mimi nitaendelea kuongea na huyu kijana.
Yes.
Bado ni mdogo, tusimsukume kwa maneno mengi leo. Tutaendelea kuongea na yeye na kisha tutaona namna Kaluma ataendelea vizuri aweze kusimama na familia yao. Asanteni sana.
Haya, thank you. Okay, usiende Mofam. Mofam, Mofam, tulia. Mofam ni mwanaume si mwanaume. Mofam ni mwanaume si mwanaume. Weka chini, weka chini, weka chini. Hawa wanaitwa Gen Z. Wanakupea chocho. Wanakupea makopsota, si ndio? Tungojee. Nikisema Mofam na tata, Mofam. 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 Hata. Kuna watu wamepatiana kiti. Kiti ya 200K itaingia kwa matope. Mtu amepatiana fridge itaingia kwa matope. Watu wamepatiana kitanda ya 100K ikaingia kwa matope. Wewe tu ni wewe utakuwa chairperson wa hiyo nyumba ambayo tutajenga, tuta 3 bedroom, alafu tujenge choo, tujenge jikoni, tuvurute stima. Hiyo ni kama 2 milioni hapo, na ni wewe chairman unaanza kutupea nini?
Mimi mwenyewe hoye hoye, TikTok hoye, TikTok hoye. Mimi mwenyewe nimepeana 100,000.
Na ni wewe chairperson wa hiyo mjengo.
Na nimekubaliana na nyinyi kuwa chairperson.
Mofa, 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 Chelsea, Mofa, Chelsea, Mofa, Chelsea, Mofa, Chelsea, Mofa. God bless you so much. God bless you so much. Thank you, thank you, thank you. Haya, haya, a very special announcement. Nani ako na ile ambulance? Tatu. Watu wa nuru. Watu wa nuru. Mtulie. Haya, naanza na nani? Tunaanza na kina nani? Murang'a City Culture, where are you? Weka juu, weka juu, weka juu. All right, all right. Murang'a City Culture, ngoja, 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 kumu. Nani anawasimamia? Haya, ndio huyu. Wapi ndio Murang'a City Culture? Diego. All right. Leta hiyo mic, leta mic, leta mic. Thank you, thank you. Haya, wacha tu.
Hello? Hello the culture. Respect the bikers. Loyo, kwa majina ni Kimse. Mimi ndo nasimamia Murang'a Nduthi Culture #021 Finance.
Rosi. Kuja, mumetuletea nini? Ngoja, ngoja, ngoja. Wapi sauti ya watu wa nuru? Thank you. Haya, thank you. Shuka chini baba. God bless you. On that, nafuata mtu anaitwa Mofam. Tuambie umekuja kufanya nini?
Zetu zetu zetu, Top Shota. Mimi sipendi kelele sana. Naitwa Sami, nafanyaga na kampuni za mashamba inaitwa Homepage Properties, na nitapeana juu ya nyumba kujengea kina Kaluma. Nitapeana 1,000 pieces za mawe. Sahi sahi tu nitabonga na Mofa, 1,000 pieces nitaleta jenzi hiyo nyumba, sawa?
Wow.
Kwa imani niko na kazi mpya ambayo nimeifungua after kuitwa Wajakehe. Alafu nikaenda hivyo nikajiona kwa billboard. Nilikaa nikajiuliza, mimi nitaishi kupiga pinja? Nikaona ni vizuri nifungue na mimi biashara yangu. Biashara yangu ama yetu mimi na nyinyi inaitwa Imani's Haven, ambapo na mimi nimeamua ya kwamba nitafanya kazi na Kaluma Boy. Aya, mtikohore rohe. Sawa sawa. Mimi nitampa Kaluma Boy kazi na mtaona akisign deal kwa Priscilla wa Imani, na duka yetu mimi na nyinyi inajulikana kama Imani's Haven. Kutoka kwa street, kutoka kwa Wajakehe, kutoka
Hiyo ndio itafanya mpaka dadi aweze kutembea. Umeiona? Ah, isipande juu, isipande juu. Isipande juu, hii meza ni weak. Kwanza venye Priscilla amepanda hapa juu. Imebaki na miguu tatu. One more time. Tuseme Mofam abarikiwe. Semeni abarikiwe. Semeni abarikiwe. Semeni abarikiwe. Amepatiana kiti 300,000 na nyumba lazima imalizike. Na sasa tuko JCM. Tuchukue mabati yote. Na yeye Bishop atupatie 300. Ako kwa simu. Bishop. Ah. Wangapi wasalimiwa na Bishop Ben kwa simu? Wangapi wasalimiwa na Bishop Ben? All right. All right. Ako kwa simu. All right. Mzee ako ona mzee. Haya mzee, unasikia aje? Hebu toa hii mic, mtolee, mtolee, mtolee hiyo. Wacha nimshikie.
Nasikia poa, nashukuru Mwenyezi.
Beautiful. Tunataka Bishop Ben. Oh, wamekata simu tena. Thank you, come. Ongea. 1 minute. Haraka haraka.
Zetu zetu, TikTok oye! TikTok Kenya oye! TikTok Kenya oye! Haya, mimi naitwa Wakili Patrick Ngunjiri, nakaa hapa, mimi mkaaji wa hapa Othaya, napigania kiti ya ubunge. Kwanza namkaribisha sana hapa. Nataka niongeze pesa, nataka niongeze Mofa pesa, sababu ni rafiki yangu Mofa sana.
Kila mtu sema pesa.
Nataka niongeze Mofa pesa ya kujenga nyumba ya Koyo shilingi 50,000.
Bishop, unaongea na MC Chris Kirubi. Haya, kidogo tu. Tuko hapa kwa Kaluma.
Nimeona nilikuwa church, pole, nilikuwa nahubiri ndio tumemaliza ibada,
Okay.
lakini ninajua kuna story ya Kaluma Boy na baba yake,
Okay.
na nilisema tutamshikilia mpaka mzee apone na kijana asimame.
Wapi? Endelea.
Na sasa nimetuma my chairman, my patron Mofa Makoko, na nikapatiana chakula
Aha. Yes. Okay.
na nimepatiana kitanda ya kusimamisha baba ya Kaluma.
Aha. Hata amevalishwa saa hii.
Amevalishwa hiyo kitanda.
Utapigiwa picha ashavalishwa.
Nimetumana hiyo itamsimamisha na atapata nguvu, hata kama ni kukula atakuwa anakulia hapo.
Asante.
Alafu kuna wheelchair electric inakuja.
Electric chair. Aha.
Ndio akitaka kwenda anaenda bila kusumbuka, na Kaluma asikuwe na kazi mzito ya kumshikilia.
Kabisa.
Alafu sasa my patron atajua nini Kaluma anaweza fanya ili tumsaidie aweze kusupport baba yake.
Okay. Bishop Ben. Haya, kidogo tu Bishop Ben. Haya, tulieni kidogo, tulieni kidogo. Haya, Bishop Ben.
Yes.
Kuna kitu inaitwa top shotter.
Yeah?
Kuna kitu inaitwa top shotter.
Ehe.
Na hiyo tuna celebrate mtu yoyote ambaye amesimama na Kaluma. First of all, tunataka kukupea top shotter. Hello? Are you ready? Are you ready? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Bishop Ben, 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 Bishop Ben. Haya, tulieni, tulieni. Kitu ingine tungependa kukujulisha. Haya, kidogo ninamwambia. Kitu ingine tungependa kukuambia ni ya kwamba Mofam ni yeye chairperson, tunajengea Kaluma nyumba na chairman wako ameshatupatia 300,000 Kenya shillings na amesapotiwa na mtu mwingine hapa Mawe, na tunaendelea.
Yes. Wow. Sasa na mimi
Aha. Sikia.
haya, na mimi
Sikieni Bishop anaongea, Bishop anaongea.
sasa na mimi nihesabiwe mabati na simiti 100.
JCM. Ngoja. Sasa Bishop, on behalf ya Kaluma family and all the TikTokers na family yote yenye imekuja kusupport Kaluma, tuko na one information to you. Naomba tu usikize vizuri,
Nitasikiza Chris.
itabidi umesikiza tena,
Nitasikiza.
kwa sababu on Sunday tunaleta Kaluma JCM.
Watu wa Nduthi, halo! Shughuli halo! Alafu sasa niko na watu wangu wa Thika Road. Niko na TikTokers 2000. Sasa sijui usitupikie, juu hata papa tunakula tu jua na tunashukuru.
Sasa
Ehe.
unajua mimi ni
Bishop anaongea. Haya.
unajua
Ehe.
mimi ni mtu wa nduthi.
Unajua Bishop anakuwa na nduthi, right? Wacha aongee.
Sasa
Ehe.
on Sunday tutawagoja
Ehe.
mtuletee Kaluma
Ehe.
aje hapa tuzidi kumtafutia ma connection.
Ehe.
Hata Mungu akimsaidia apate mtu atamchukua na huko nje, si ni vizuri asaidie baba?
Alafu kuna kitu tumesahau kukuambia. Kuna kitu tumesahau kukuambia Bishop. Saa hizi si Kaluma, anaitwa brand ambassador Kaluma wa Mofam. Ashafanywa brand ambassador.
Sasa
Ehe.
mimi najua tutamaliza hiyo kujenga hiyo nyumba, na kesho nitaenda kule kwa Raha Premium Kavagara.
Okay. Ehe, sikizeni.
Nataka kesho kwa sababu niko na mkutano na Raha Premium Kavagara, nao nione vile wataingilia mpaka tumalize hiyo nyumba kwa haraka.
Ehe. Wapi makofi ya Bishop? God bless you so much.
Haraka.
Ehe.
Alafu nyinyi wote mko hapo,
Mnasikia nyinyi wote mko hapo, mnasikia?
nyinyi wote mko hapo. Ile siku tutaenda kufungua nyumba ya kina Kaluma, tutaifanya Chapati Forum, tutaifungua na chapati. Kwa hivyo nitaongea na Joy Millers watupatie ile unga yote tutapika huko. Hapo ni sawa?
Yes.
Sasa si niwaombee ndio nikawatch game ya Arsenal.
What?
Kaluma, yaje mtu wangu?
Eh? Niko poa uko aje?
Mimi niko fiti. Sasa nikwambie, mimi nilikaa na baba yangu akiwa mgonjwa, na wakati baba yangu alikufa aliniachia baraka mingi sana. Baba yako hatakufa, ataishi, na hata wakati hatakuwa hapo, kuna baraka inayokuja kwa maisha yako utaikulia kwa sababu ya kutoondokea baba yako. Na mimi nataka uongee na Mofam hapo, ajue vile utakuja Nairobi, hata kama ni Tuesday. Nataka.